Wakala wa Barabara Vijijini na Mijini TARURA mkoa wa Songwe unatoa shukrani za dhati sana kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutengewa na kupokea fedha nyingi za matengenezo ya barabara ambazo kwa kadri kubwa zinaweza kutatua kero za miundombinu ya barabara zilizopo katika mkoa wa Songwe na wananchi kufurahia serikali yao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa siku ya leo utashuhudia utiaji wa saini wa mikataba mitano yenye thamani ya shilingi bilioni 1.34 kama ifuatavyo. Mkandarasi wa kwanza ni Linusubilo wa Kandarasi, hiki ni kikundi cha wanawake. Mkataba wao una shilingi milioni 56.3. Mkandarasi mwingine ni Hasaf Company Limited, anafanya kazi Ileje, mkataba wake una shilingi milioni 210.1. Mkandarasi mwingine ni Dafom Company Limited, anafanya Mbozi, mwenye mkataba wa shilingi milioni 312.37. Na mkandarasi mwingine ni Rechux Company Limited, anafanya kazi Tunduma huyu, mwenye mkataba wenye thamani ya shilingi milioni 168.5. Na mkandarasi wa mwisho ni GNMS Contractors Company Limited, anafanya kazi Songwe, wilaya ya Songwe, ana mkataba wenye thamani ya shilingi milioni 599.878.
Naomba nizitake taasisi zingine kutekeleza maagizo hayo. Na kwa kuanza leo TARURA tumesaini mikataba ambayo tumeishuhudia hapa, na niwaombe tusiishie kusaini mikataba tu, bali tuhakikishe tunawashirikisha wananchi katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Hili litasaidia wananchi kuweza kujua na wao pia kupanga mipango yao. Kwa mfano, mipango itawasaidia wananchi katika masuala ya uwekezaji, ukuzaji wa sekta ya kilimo na utoaji wa huduma nyingine mbalimbali. Wanasongwe, mjipange na tujipange. Wakati Mheshimiwa Rais anaifungua nchi, basi ni muhimu na sisi tukajipanga vizuri ili usije ukapishana na gari la benki. Si ndio jamani? Mwenyekiti wa chama tawala wa mkoa yuko hapa, katibu yupo hapa. Wao ndio wenye ilani, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa maelekezo yao. Serikali kutekeleza, ni lazima na sisi kama wananchi kule tujipange kuzitap hizo resources. Kwa mfano, moja kati ya jambo kubwa nimeambiwa hapa Songwe, mkuu wa mkoa pambana nalo ni kuanzisha bandari kavu, si ndio? Tunakwenda kuisimamia hiyo kwa nguvu kubwa na itatokea. Sasa wakati hilo linatokea, ni lazima na wewe kama mwananchi wa kawaida uone kwamba katika kile kimrija wewe unatapu wapi, tusije tukapishana na fursa. Hili ni waombe sana Wanasongwe. Matokeo yake utabaki kulalamika tu kama fursa zinakuja umesinzia, alafu wenzako wanazichukua na wengine wamekuwa wengine wanakuja wanaondoka na hizo fursa, wewe utabaki unashangaa tu. Utakuwa kazi yako ni kupinga tu. Ukasimamia utekelezaji wa kazi mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais anazileta kwetu katika maeneo yetu haya ili kuitimiza azma hiyo ya Mheshimiwa Rais na serikali yetu ya awamu ya sita ya kuinua na kuboresha uchumi wa wananchi kwenye sekta mbalimbali. Kwa upande wa TARURA na wakandarasi, naomba nitoe maelekezo kwamba kazi hizi zitekelezwe kwa kiwango kinachotarajiwa na kwa muda tuliokubaliana ili tuweze kupata thamani ya kazi tarajiwa, kwa maana value for money. Nisisitize hapa ndugu zangu, sitakuwa na simile kwa yoyote atakayetaka kusababisha kutofikiwa kwa malengo tuliyokubaliana leo ya kuboresha miundombinu ya barabara zetu. Value for money. Mtu mmoja aliwahi kunifundisha sema value for money manake moja ni ubora wa mradi wenyewe, quality. Mbili, time delivery, yani kwamba huo mradi umefanyika ndani ya muda, ndio value for money. Ubora na muda umefanyika ndani ya muda, na fedha ile iliyotumika kweli. Ukisema kibanda hiki ni cha milioni 11, kweli tuone ni kibanda cha milioni 11, isiwe vinginevyo. Ukisema kibanda hichi milioni 13, kweli hiki niwe milioni 13. Usituuzie mbuzi kwenye gunia. Unajua kuna vingine ukiambiwa, yani akili inakataa kabisa kwamba hiki hakiwezekani.
Ndio maana unakuta sasa viongozi wale wanakuja wa Mwenge na nini, wanakagua, wanatembea na nyundo kubwa. Unasema barabara hii, anagonga nyundo, alafu unaona vitu vinatoka. Sasa hii barabara imejengwa namna gani? Mkienda mkatufanyia vitu kwa ubora na mkatufanyia ndani ya muda, mnazidi kuimarisha imani ya serikali kwenu. Hivi kuna faida gani ya miradi hii na fedha hizi kwenda kuwapa watu wa nchi zingine, nchi za nje, ikiwa Watanzania wenyewe wazalendo mpo mnaweza kuifanya? Kwa hiyo ndugu zangu ambao wote ni wakandarasi wazawa hapa, mmepata hii miradi, mmepata hii mikataba, nendeni mkiwa mmebeba dhima kubwa kwenye mabega yenu kwamba mnakwenda kujenga imani sio ya kwenu tu, lakini na ya wakandarasi wengine wazawa, mkijua kwamba mkifanikiwa basi inazidi kufungua fursa kwa wakandarasi wazawa wengine, lakini mkiharibu mnawaharibia na wengine. Na mimi sitaki kuamini kwamba sisi wakandarasi wazawa hatuwezi kufanya vizuri hapa. Songwe oye! Wakandarasi oye! Kwanza tunajenga hapa, manake charity begins at home. Tunaanza hapa nyumbani kwanza. Tukishindwa basi sawa, tafuta fursa sehemu nyingine, lakini kwanza hapa. Na hawa mpaka wamepewa, manake ni kwamba wamefanyiwa due diligence ya kutosha, wamefanyiwa assessment ya kutosha, wanao uwezo. Tuwaamini, tuache kasumba ya kwamba bwana Waswahili hawawezi bwana, amna, wanaweza. Naomba tuepuke kuchelewa kuanza kazi baada ya leo kusaini. Baadhi ya maeneo kumekuwa na kasumba ya wakandarasi kusuasua kuanza kazi. Ni matumaini yangu kuwa sifa na uwezo wenu uliopelekea nyinyi kupewa hizi kazi ndio mtakaokwenda kuufanya kwenye uhalisia, na sisi kama mkoa tunategemea kuona kazini haraka baada ya kusaini huu mkataba. Ajizi nyumba ya njaa, ukichelewa chelewa utakuta mwana si wako. Wewe umesha saini mkataba, unasubiri nini? Ingia kazini, twendeni tukafanye kazi. Ukijichelewesha ndio matokeo yako unakuja, jamani ongezeni muda, jamani nimechelewa kidogo, unaanza kutafuta visingizio. As long as tumesha saini hapa mkataba, anza kazi. Viko vipengele viwili vitatu vinakuchelewesha, jadiliana na mamlaka ile ambayo umesaini nayo, pengine yenyewe inao msaada wa kukusaidia ili usonge mbele. Lakini pia ni kuwataka wakandarasi kutoanzisha kazi ambazo hamna uwezo wa kuzimaliza kwa wakati na hivyo kusababisha kero kwa wananchi. Mfano, kuweka changarawe na kuchelewa kuzisambaza, kuchimba mashimo na kuchelewa kuweka karavati. Sitarajii kuyaona hayo katika mkoa wa Songwe. Wako wakandarasi anaweka changarawe alafu anaziacha hazisambazi, huyu anasepa zake. Sasa matokeo yake inakuwa ni kero, badala ya kuwa ni neema kwa wananchi inasababisha kero. Nawaomba sana tusilifanye hilo, nawaomba hilo lisijitokeze katika mkoa wa Songwe. Na hivi vimaneno na manunguniko madogo madogo ndio yanayosababisha saa nyingine watu waichukie serikali yao, lakini unakuta ni mzembe tu mmoja ameshindwa kutekeleza wajibu wake. Mimi nimewaamini na nawaona ni wakandarasi mnao uwezo, jiaminini, you can do it. Nendeni mkafanye kazi hii mlioaminiwa. Kama mnavyojua, tunaelekea msimu wa masika. Kwa hivyo naamini muda uliopo kabla ya masika mtatekeleza miradi kwa ukamilifu na kusiwe na sababu ya kushindwa kufanya kazi. Sitarajii kusikia kuwa kuna ongezeko la muda wa mkataba, kwani muda mnao na uwezo wa kazi mnao kama mlivyoaminiwa na wenzetu wa TARURA. Katika utekelezaji wa miradi, ni imani yangu mtatoa ushirikiano wa karibu kwa viongozi wa maeneo mnayofanya kazi. Mtaona hapa tumewalika viongozi wote hawa wa mkoa, wako hapa wakuu wa wilaya, wenye viti wa halmashauri wako hapa ambao ni madiwani, Na viongozi wa chama tawala. Lakini huko chini najua mtakutana na viongozi wa kata, vijiji, mitaa, mkawashirikishe na wawe na taarifa za mara kwa mara za utekelezaji wa miradi hii. Ndugu zangu, hakuna dhambi kufika pale na kwenda kuonana na viongozi wa eneo lile na kuambia mimi ndio mkandarasi, nilipewa kazi ya kufanya hii, nitaanza siku fulani na hivi na vile, naomba ushirikiano wenu. Hakuna dhambi. Sisi Watanzania Mungu ametutengeneza ni watu rahimu sana, ni watu karimu sana. Ukijiendea tu peke yako peke yako, saa nyingine yakiharibika huna wa kwenda kumuomba hata msaada au kumtaka ushauri.